Asante sana Mheshimiwa Ezra Chiwelesa.
Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji wabunge ambao wanaafikiana na azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuimarisha demokrasia nchini na kukuza diplomasia ya uchumi, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa kwa azimio hili ambalo amelileta la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu kazi nzuri anayoifanya. Anafanya kazi nzuri kwenye nyanja nyingi, lakini yeye amechagua katika haya maeneo ya diplomasia ya uchumi na pia demokrasia nchini. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Ezra kwa kuyaona mambo haya mazuri. Lakini pia niwapongeze waheshimiwa wabunge, kila mmoja wenu ameshiriki katika mjadala huu kikamilifu na kila mmoja ameeleza namna yeye anavyoona mawanda yalivyo mapana katika haya maeneo mawili. Kwa hiyo na ninyi nyote nawapongeza sana. Na kwa muktadha huo na mimi ni ungane nanyi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais katika maeneo haya ambayo anafanya kazi nzuri sana kwenye hili eneo la diplomasia ya uchumi. Sina haja ya kurejea, lakini mmetoa mifano mingi sana na naamini kwa sababu tutaendelea kujadili taarifa za wizara mbalimbali na tutazisikiliza kamati zetu zinasemaje. Katika hayo mengi yataendelea kujitokeza, tutaendelea kuona kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi alizokuwa amewapa wananchi mwaka jana kwenye budget. Na wakati huo huo tutapata fursa ya kuendelea kushauri serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais katika kuboresha hapa na pale ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Sasa pongezi kama hizi ni za muhimu sana hasa kwa mhimili kama wabunge, kwa sababu rais anapofanya vizuri, kwa sababu ni kazi yetu sisi kuishauri na kuisimamia serikali, anapofanya vizuri ni muhimu sana tumtie moyo. Kwa hiyo ni kazi ambayo kwa kweli itakuwa endelevu. Hatufanyi kila siku, lakini sasa wabunge wanayo nafasi, watampongeza hapa na pale, lakini inapotokea jambo kama hili, bunge kwa pamoja sote tumekusudia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia kumtia moyo kwa kazi nzuri anayoifanya kwa taifa letu. Kwa hivyo azimio hili la bunge limepita rasmi, na kwa hivyo bunge leo limempongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha diplomasia ya kiuchumi, lakini pia kwa kuendeleza demokrasia nchini Tanzania. Waheshimiwa, mambo mawili madogo. La kwanza ni hii taarifa ya CAG ambayo imepokelewa mwezi uliopita na Mheshimiwa Rais.